Shirikisho la vyama vya wakulima wa Afrika Mashariki EAFF limeiomba Tanzania kuhamasisha matumizi ya sheria ya ushirika ya mwaka 2014 iliyopitishwa na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ili ianze kutumika kwa nchi wanachama. David Ramadhani anaarifu zaidi.
Tanzania kwa sasa ndio mwenyeji wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wa vyama vya wakulima vya Tanzania na wale wa shirikisho la vyama vya wakulima wa Afrika Mashariki wamekutana na waziri wa Afrika Mashariki wa Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe na kumwomba waziri huyo asaidie kuhamasisha matumizi ya sheria hiyo kwenye nchi wanachama.
Hii ni kusema kwamba hii sheria ikipitishwa sasa, mkulima mdogo akiwa ndani ya cooperative yake anaweza sasa kuingia katika soko ya region ya Afrika Mashariki, kwa sababu wakiwa pamoja wataweza kukusanya commodities ya kutosha kuweza katika masoko katika Afrika Mashariki. Pili, kwa sisi itakuwa ni rahisi kuwapatia capacity building.
Akielezea matarajio ya wakulima iwapo sheria ya ushirika ya mwaka 2014 iliyopitishwa Januari mwaka huu na Bunge la Afrika Mashariki, mwenyekiti wa vyama vya ushirika Tanzania Bwana Jason Kalile anafafanua zaidi.
Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sheria hii ikianza kutumika, inatakiwa sheria yetu ya ushirika ya Tanzania iweze kuruhusu masuala hayo ambayo yametajwa kwenye sheria ya ushirika ya Afrika Mashariki.
Waziri wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe ameelezea kufurahishwa kwake na uwepo wa shirikisho la wakulima wa Afrika Mashariki na kueleza matumaini yake kuwa yatamsaidia mkulima kukabiliana na changamoto ya masoko na kuondoa watu wa kati ambao wamekuwa wakimlangua mkulima.
Wakulima wetu wanafanya kazi kwa nguvu, wanatoka jasho, wanachopata kidogo sana kwa ajili ya middleman. Lakini nimeona nyie shirikisho lenu liko hapa kuondoa hao middleman. Wakulima wetu wanahangaika kutafuta masoko, wanachopata ni kidogo mno, baada ya gunia zinapigwa lumbesa. Nyie tayari mmeshatafuta mpaka masoko.
David Ramadhan, Channel 10.